You? Hope mko poa. Pia mimi niko poa. It has been a long time we have not been together and have not uploaded any video. I'm fine, I'm fine, I'm fine. I hope you too, you are fine wherever you are. I miss you guys. I miss you, I miss you, I miss you. Oh, mnaendeleaje? Bado mnasugua hamam? Kami bado nazisugua. Nakazana, nakazana kama kawaida. Yeah, kama kawaida nakazana tu. As you can see, nimevaa Etihad. Etihad. Nimevaa jezi leo. Yeah. So, today's video kuna kitu nimekuwa nikikumbuka ama kuna kitu nilikuwa nakumbuka ile mara yangu ya kwanza kufika hapa hivi Saudi ama kufika Gulf. Hey, sijui kama ni mimi peke yangu ama tuko wengi. Nakumbuka mara yangu ya kwanza ama venye niliendanga airport JKIA, yeah? Venye niliendanga airport nikapanda ndege, nilikuwanga najua naenda Saudi job, lakini nilikuwa nasema naenda kupatana na watu weusi kama mimi. Hebu niambie, I don't know you guys kama kuna mwingine alikuwanga kama mimi, fala kama mimi. Because at that time, ile time yenye mimi nilikuja Saudi, hizi simu za touch screen hazikuanga ati hivyo, hazikuanga. Alafu singe afford, by the way, singe afford kubuy hiyo simu. So sikuwa najua mambo mingi ati ya kugoogle kuangalia Saudi watu wanakaaje ama lugha zao. Mi by the way sikuwa najua. So mimi kufika huku Saudi ama kufika venye tu nilifika, Yaani nilikuwa napatana na watu weupe nashangaa, nashindwa what is going on? Kwani tuko America ama ni nini? Can you tell me guys, what about you? What experience ama what do you, unakumbukanga nini venye ulikaa mingi huku chenye ulikuwanga, yani ulikam with any expectation? Which expectation did you come with it here? Because me zenye expectation yangu ilikuwa nilikuwa nakuja ni yani nikuje nipatane na watu weusi kama mimi. Watu weusi. Mimi sikuwa nasimama nena kupatana na watu weupe. Because hata nilikuwa nasikia huko Kenya, nilikuwa nasikia watu wakisemanga watu weusi, Waarabu wanakuanga weusi na wanajua hata Kiswahili. So mimi hata nikikuja huku nilikuwa najua nakuja kukoroga Kiswahili. Ukweli nilikuwa sema nakuja kukoroga Kiswahili. So nikapata mambo iko ax. Sijui ni kwa nini, sijui, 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 sijui. Hiyo ndio kitu yenye inakaanga hivi chini nakumbuka naanza kucheka, naanza kucheka. Mara yangu ya kwanza kufika Saudi, mimi nilikuwa nasema napata watu weusi. So kufika, mimi napata watu weupe kama mimi, kama mimi, hata mimi too, I'm not that black anyway. Pia mimi si mweusi. So, hiyo ndio kitu nilikuwa nafikiria. Nikasema I will upload this video, I ask my friends and my subscribers. When you came to work in Saudi or to work in Gulf country, what was your expectation? What? Did you think that they are black people or white people? Because for me, I think hiyo kitu inatumanga nicheke mpaka wa leo, because venye walinikujia airport, nilikuwa nadhani they are confusing. Yeah? Because mi nilikuwa najua nakuja kupata watu weusi kama mimi. Sikuwa nasema ati nitapata watu weupe. Hiyo kitu. Yeah. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuja kuuliza. Hebu comment down below and tell me. Tell me you guys. Kuna mwingine alikuwa anafikiria kama mimi? Watu wa 2017, watu wa 2018, msiongee. Mimi najua mlikuwanga mmeshajua juu nowadays agent wanawaambia everything. Because I know my first time venye nilikujanga agent they didn't tell more about Arabs. So si tulikuwa tuna haja yetu ilikuwanga job ile time yetu ya zamani, zamani, zamani. Time yetu ilikuwa ni kuja kupata job, lakini nowadays agents wamekuwa wakiwasaidia. Mnaambiwa everything venye kuko huko, watu huko vile wako. So you are lucky, you are lucky. You know everything. Hata ukiwa Kenya, so unajua hata Saudi vile kuko, unajua venye wanakuanga. Mi time yangu si kuanga, hatukuwa tumeambiwangwa. So ilikuwa haja ni unaambiwa unataka job ama hutaki. Unaulizwa na agent unataka job ama hutaki. Sawa, jitayarishe, vuka ng'ambo ile. So na cause mimi nilikuwa tu na haja na kazi. Hiyo ingine hayo Hayo hai, Kiswahili nayo. Hizo zingine ama hayo ingine nilikuja kujulia huku vile nilifika. So hebu tell me guys, tell me. Hey, hii kitu, hebu tell me you guys, huh? Kuna expectation, nini expectation ulikuwanga nayo ukifika huku unapata ni opposite. Vile ulikuwa unafikiria ukifika unapata ni opposite. Mimi hiyo kitu ilikuwa, hey, hiyo kitu, hey, ilinishangaza. Tena napata tena ni Kiarabu. Kiarabu hata sijui kuongea. Nilikuwa naongea hivi na mikono kama bubu, kama bubu. Lakini si ni maisha. Si ni maisha ama? Yeah, ni maisha. Inabidi tusonge. So, lakini nimewamiss. Thank you so much for watching this video, guys. Thank you, thank you, thank you. I am really humbled. May God bless you. May God bless. And if you have not subscribed to this channel, please make sure you have subscribed, you have liked, and you have comment, and I will appreciate. Thank you so much. Bye bye. See you on my next video. I love you. Now I love. Masalama.